Sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi kufikia hivi sasa vijana wako vizuri, tuko vizuri tayari kwa mchezo wa kesho, na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapoingia uwanjani kutafuta alama tatu. Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Pengine kocha, urahisi na ugumu wa mchezo huu kila ukiutizama, Ken Gold hayupo kwenye nafasi nzuri, lakini pia Pamba Jiji hayupo kwenye nafasi nzuri. Unaweza ukazungumziaje swala hili?
Kwa kila mchezo katika ligi yetu ambayo inaendelea hivi sasa sioni kwa kuna mchezo rahisi, kwa sababu nadhani kama ulivyosema kwamba Ken Gold wako chini yetu na sisi tuna pointi 8 na wao pointi 6. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu wenye ushindani, kwa sababu najua na wenyewe watakuja kutafuta alama tatu, hakuna kingine zaidi ya hicho. So tutegemee kesho kuona, nadhani tutegemee kuona mchezo mzuri kesho kutoka pande zote mbili.
Kocha, unapozungumzia kuutizama mchezo mzuri, nafikiri pia lazima uwe umeandaa kuingiza kitu kipya kwa wachezaji wako. Unataka kutuambia kwamba kuna kitu kipya tutakiona kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold tofauti na Pamba ambayo tumekuwa tukiiona ikicheza CCM Kirumba?
Baada ya kucheza Kirumba au kucheza sehemu yote ile, lakini kwa kesho hakuna sifahamu mwana Pamba yoyote ule au mwana Mwanza yoyote, hakuna sifahamu kwamba kesho Pamba anaingia kutafuta alama tatu, kutafuta ushindi, angalau tutoke chini tuende juu. Kama nilivyosema, tuko chini, hatujawa katika sehemu salama. Tutafuta kwa alama tatu hizi tusogee pointi 11. Na tusogea pointi 11 tunakwenda ugenini, tulikuwa na mechi mbili ugenini. So lazima kesho tuingie uwanjani tukiwa na kwenda na yani moja kwa moja tukitafuta malengo ya kutafuta ushindi tu. Hakuna kingine zaidi ya hicho kesho.
Tunaweza kujua wachezaji gani ambao utawakosa katika mchezo wa kesho na kwa nini?
Ya kukosekana kwa mchezaji mmoja au wawili au kutokuwepo kuwepo, lakini naamini tuna kikosi ambacho mchezaji yote akipewa nafasi anaweza akacheza. Na nimeona baadhi ya mechi ambazo tumecheza kuna wachezaji wengine ambao walikuwa majeruhi hawapo, lakini bado timu imeweza kuperform. Kwa hiyo nadhani kesho tutegemee atakayepangwa kesho, tunategemea kesho atatoa kile chote alichonacho mchezaji wetu kuhakikisha kwamba Pamba inafanya vizuri kesho.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.